Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunakuja na topic ambayo naweza nikasema ni very important na ni topic nzuri sana ambayo leo tunataka tupeane moyo na tunataka kumpa mtu moyo kwa kusema kwamba Mungu asahau na Mungu amsahau mtu na Mungu hata kusahau. Lakini ukijua hivyo unatakiwa kufanya nini? Rebecca, una kitu cha kuongea kabla sijaendelea au niendelee?
Yeah, yaani kwa nini tunaizungumzia hii topic? Kwa sababu tunajua tuko ulimwenguni na kama neno la Mungu linavyotuambia, ulimwenguni mnayo dhiki kuu, lakini jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Huyo ni Yesu wakati anaondoka, ndio alichokisema. Kwa hiyo tunajua wapo wengi, inawezekana ni wewe, inawezekana ni mimi, napita kwenye majaribu, na kiukweli wala sio uongo, ukipita kuna sehemu unapita wanaitaga ile nani dark tunnel, yaani giza, uoni mwanga. Unaweza mara nyingine ukajiuliza Mungu yuko wapi? Hiyo ni nani ya kiubinadamu. Lakini kabla tujaendelea, ngoja tuseme tu Mungu huwa hapendezwi na sisi tunapomdoubt kwamba yupo au hayupo katika maisha yetu, especially wakati tunapita kwenye matatizo, kwa sababu wakati wa raha hatuulizi, huwa hatuulizi Mungu yupo wakati wa raha, wakati wa shida ndio huwa tunauliza.
Ni kweli. Ni hivi Rebecca, mtu anapokuwa kwenye tatizo huwa mara nyingi anasema nafunga na kuomba. Unajua sisi Wakristo tumefundishwa kufunga na kuna ile mistari ambayo tunaisoma kama reference kwamba vitu vingine havitoki mpaka kwa kufunga na kuomba. Sasa nikwambie, mtu anakuwa na shida moja kubwa, anafunga, anaomba, kitu akisogei. Anaomba, anatafuta mpaka na watu wengine group wamwombee, kitu akiendi. Anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Sasa ngoja niseme hivi, unajua kila mtu, na mimi na believe everybody anaweza akawa, unaweza kuwa na kitu ambacho ulikuwa unakiomba kwa Mungu, kama ambavyo tunasoma, tuna mistari mingi sana ambayo tunasema ni kweli Mungu wetu anapenda sisi tukifurahi, Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu ni pendo ya kweli, Mungu hawezi akaona tu akatuacha tuangamie. Lakini kama alivyosema Rebecca, kuna mambo mengi sana ambayo kila mmoja wetu anapitia. Unapokuwa kwenye ile wanaita dark hour, ya mara nyingi kwanza huwa unajikuta kama unakuwa peke yako. Unaweza ukaanza na watu wengi wa kuambia niombeeni, ndugu zako wakakuombea, baadaye ikafika ndugu na wenyewe wakakuona tumeshaomba sana. Ukaanza kanisa wakakuombea, mwisho na kanisa tena ikawa sio prayer point tena. Mwisho ukaingia mwenyewe ukafunga ukaomba, lakini bado unawaza mbona bado Mungu afanye. Sasa tatizo huwa watu wanafika sehemu, wote tunafikaga sehemu kama wanadamu, sijui ndio kukata tamaa. Na unapokata tamaa ndipo unapoanza kuharibu kila kitu. Lakini kumbe kitu kikubwa ambacho Mungu anapenda, huwa Mungu anakutizama tu, na Mungu anapenda kwamba anapokutizama kwanza anasema kuna mstari gani Rebecca, kama utamtafutia, unaosema furahini mnapoingia katika majaribu.
Ndio hiyo nani, Yakobo wa kwanza.
Okay. Umeona, furahini mnapoingia katika majaribu. Kwa hiyo kumbe anapotuambia tufurahi, ina maana mitego mingi au mitego mingine anairuhusu. Umeona? Na mimi nataka nimpe mtu mmoja moyo kwamba sio kila kitu kibaya ambacho kinakukuta kwamba Mungu hakuweza kukistopisha kabla. Aliweza na angeweza sana. Lakini tujue kwamba mshtaki wetu ambaye ni Ibilisi yupo na anafanya kazi vibaya sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi Ibilisi bado alivyofanya kwa Ayubu. Unajua tunasomaga Ayubu. Tunasoma Ayubu tunafikiri kwamba ilikuwa ni enzi za Ayubu tu. Shetani yule aliyemfanyia Ayubu vile kwenda kumripoti kusema actually hakuwa anamripoti. Kwenye ishu ya Ayubu mimi nasemaga ni Mungu ndio alimbipu shetani. Alimwambia, hey, umetoka wapi wewe? Lenyewe likasema, mimi na paraphrase tu, sio kama imeandikwa hivyo, lakini imeandikwa kwa meaning hiyo kwamba shetani akasema, nimetoka kuzunguka zunguka huku na huku humo. Mungu naye ndio, umemwona Ayubu? Kana, kwani Ayubu wewe bwana anakucha bure? Wewe si umemzungushia wigo? Eh? Mtolee, muondolee huo wigo uone kama hata kukufuru. Umeona? Kwa hiyo shetani huyo huyo ambaye alienda kumchongea au alichongea kwa Mungu, yani kumwambia Mungu basi fanya hivi uone kama hivi, ni huyo huyo ambaye leo anaweza akawa ameenda kwa Mungu kulipeleka jina lako Mungu.
Na kingine ni kizuri mimi nachompenda Mungu ni kwamba yani kwa sababu Mungu yeye ndio muumba wa mbingu na nchi, na huyo shetani naye ni Mungu, ameumbwa na Mungu, na yeye ni puppet tu, na yeye anafanya kazi ya Mungu.
Ameumbwa na Mungu.
Yaani ujue kwamba shetani anafanya kazi ya Mungu, kwa sababu ukitaka kuangalia hata kwa ya Ayubu alifanya kazi ya Mungu, kwa sababu kilichomfanya Mungu kile alichokuwa anakijisifu kikaonekana kwamba Mungu ni kweli, Ayubu ni kweli, ni mtu anayempenda Mungu, na hata akaondolewa kila kitu, bado hakuweza kumkufuru Mungu.
Yeah. Ndio hapo sasa.
Kwa hiyo ni hivi, kuna ule mstari mimi naupenda uko katika Romans 8:28 au 27, unasemaga hivi, God causes everything to work for good for us because for those who love him and who are called for his purpose. Kwa hiyo ina maana kama wewe unampenda Mungu, yani shughuli iko pale kwenye kumpenda Mungu. Kama wewe unampenda Mungu, hata jaribu, hata shetani afanye nini, yani ujue hicho hicho kitu kibaya Mungu anakitumia ili kifanye kazi njema kwako. Ndio zile kazi tumeziona kwenye Yakobo kwamba ziongeze saburi, ziongeze imani yako, ziongeze utauwa wako, ziongeze uvumilivu wako.
Na imani na uvumilivu na patience,
Yani kila jaribu likija ndani yako, wewe liangalie, lijiulize, hivi hili jaribu liko kwa nini?
subira
Inawezekana ulikuwa umjui Mungu ni mponyaji. Jaribu litakuonyesha ukiumwa, utajua ha, ukaomba, ukaponywa, si utajua Mungu ni mponyaji. Labda ulikuwa hujui. Mimi kuna ndugu yangu alikuwa ameishiwa na hela kabisa, yani yuko London, sio utani, ndugu yangu kabisa, mtoto wa shangazi yangu alikuwa ameishiwa hela. Anasema siku hiyo amekaa anaangalia, umeme umeisha, gesi imeisha, winter, niko na watoto, watoto walikuwa wadogo bado. Akasema nifanye nini? Akaenda chumbani akapiga magoti akaomba. Benki ilikuwa unajua minus minus. Akatoka akaenda zake wapi? Akasikia roho anamwambia nenda nenda nani, nenda cash point.
kwenye cash point.
Akaenda cash point akaingiza kadi, inasema paundi 300, haisemi imetoka wapi, inaonyesha tu nani. Akasema ngoja nipige simu benki.
Nina
Benki jamani, kuna 300 imeingia. Wanaambia no madam, there is zero. Zero. I can see 300. Wanamwambia no, there is no 300. Akasema you know what, ngoja nijaribu kuingiza kadi nitoe. Akatoa 300 ikatoka na hiyo hela ikamtosha, ilikuwa enough kununua umeme, kununua gesi na kununua chakula cha watoto mpaka mshahara wake utakapoingia. Umenielewa?
Yani
Kwa hiyo Mungu, yani ni kwamba Mungu alikuwa anataka amuonyeshe kwamba nini ni provider.
Na ninacho ya Mungu ni provider, na ninachotaka kusema, yani ninachotaka kumpa mtu moyo, kwa nini nimeisema story ya Ayubu? Wengi huwa tunaamini au tunafikiria kila kitu kibaya ni shetani, kila kitu kibaya ni shetani, na ndio maana hata vitu vinavyotokea ulimwenguni mara nyingine tunakimbia kubind na bind na bind, kumbe mara nyingine it's not, vingine ni Mungu ameruhusu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kama hivyo Mungu aliruhusu huyo ndugu yako a go through that ili ajue kwamba Mungu anaweza kufanya miracle. Mimi mwenyewe nikiwa London nakumbuka nilikuwa ndo mgeni mgeni, nikawa nafikiri nishatoa ushuhuda sijui, nikawa nataka kwenda kwenye interview, sina nauli, nimemuomba Mungu, siwajui watu, sina mtu ninayemjua zaidi ya rafiki zangu, rafiki yangu ambaye nilikuwa nimekuja huku, aliyekuwa amenisaidia kuja huku, lakini yani alikuwa mbali, na niseme tu ukweli, kipindi hicho tulikuwa hatuko vizuri sana hivyo, kwa sababu binadamu of course, mkiwa pamoja kuna kipindi mnaweza mkapishana, lakini sasa hivi we are very good, she's my best always, ananiona kama mdogo wake na ni mdogo wake ambaye anasema ni mdogo wake anayempenda sana. I thank God for that. Lakini ninachotaka kusema kipindi hicho, kwa hiyo nisingeweza hata kumrudia kumwomba hela. Okay? Nilichofanya, nilifanya nini? Nilimwambia Mungu naomba hela. Niliwatolea mfano nikamwambia hizi nchi za Ulaya bwana, huokoti hela ovyo ovyo.
No.
Ukiokota hela ni either umeokota a lot au huokote au ni hizi V1P. Lakini siku hiyo tuko tena stesheni, ni yani nikaanza kuchukua tendo la imani tu kwamba naenda stesheni, nimetembea mpaka stesheni, nikachukue treni, napitaje? Kuna mabaria yani mpaka uweke ticket. Natembea nimefika stesheni ndo naiona mtu kama yani mtu kaipita, sio kama mtu amedondosha. Hiyo ningesema nimeiba. Ah ah. Mtu ameiruka hela. Yani mimi nakwenda nainama hivi na mtu mwingine wa pili alikuwa anataka kuja upande mwingine. Kwa hiyo mimi nikaichukua nikamwambia I'm the first one. Akasema oh, it's yours, you are lucky. Umeona? Straight away nimeenda kwenye cash point na ile pesa. Sio kwenye cash point, kwenye cash machine ya nani ya ticket. Nikanunua ticket, nikaenda, nikafanya interview, nikapata na kazi. Mungu akawa amenisaidia. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni hivi. Sio mitihani yote. Hapo Mungu akawa ananifundisha mimi ni muamini sana katika nchi ya ugeni ambayo simjui mtu. I had only 6 months or 7 then. Umeona? Kwa hiyo Mungu anapenda kuangalia imani. Na ukimwamini Mungu kama watoto wanavyoamini Watu wazima, unajua mtoto unaweza ukamrusha juu, anaamini tu kwamba umwangushi.
Imani. Utamdaka.
Wachache sana ambao unakuta unamrusha juu kumchezea analia, lakini wengi akiwa unamrusha anafurahia, yani
Lakini na hiyo nayo inatuonyesha kwamba mara ya kwanza ukimrusha anaweza akafanya hivi, lakini ukamdaka mara ya pili, ya tatu, na ndio Mungu anavyotaka, anaturusha mara ya kwanza.
anaamini.
Kweli tunaweza. Nakumbuka mimi zamani, mimi mwenyewe na ushuhuda, zamani nilikuwa namsumbua sana Joy wakati napita, Joy, kwa nini sasa? Mbona nimeomba, mbona nimefunga, mbona anaamini? Mbona? Na hapo nakwambia kwa nini? Kwa sababu mwanzoni nilivyoanza tu kuokoka, Mungu akaniponya kisukari. Kwa hiyo mimi nikawa na ile imani kwamba nikiomba tu napewa.
Yeah.
Umeona? Na Mungu huwa anataka kutujaribu tusiwe mahali hapo pa kusema kwamba kila ukiomba tu unapewa hapo hapo, kwa sababu ukipata hivyo utakuwa ni kama yule mtoto anayekunywa maziwa, haukui, imani yako haikui. Kwa hiyo lazima Mungu akupitishe mahali ambapo atakutaka usubiri, kwa sababu ngoja nikufundishe kitu. Subira sio kitu tulichozaliwa nacho. Ndio maana unamkuta mtoto anapozaliwa, mama akikaa tu kidogo, yaani hata ukimwambia subiri, hasubiri. Mtoto hawezi kusubiri. Subiri tunawafundishaga, ndio kama mimi kaleka jukuu kangu sasa hivi akiwa kanataka kitu namwambia Kali, wait. Yaani yeye wait hata sekunde moja anaona kama ni masaa 3. Umeona? Lakini as she grows up ataelewa, ataweza kupuna. Ndio maana wale wataalamu, my psychologist, wanakuambia ukitaka kumwadhibu mtoto unampa time out kutokana na age yake, kama na miaka 3 dakika 3, kwa sababu yeye dakika 3 ni kama miaka 30 kwake. Umeona? Kwa hiyo na Mungu naye ni hivyo hivyo kwamba subira inajengwa na yule mkubwa wako ndo anakufundisha, bwana, usiwe na haraka, tulia, hiki nitakupa, lakini sio wakati wake, tulia. Ndo hiyo nani ya majaribu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasumbua sana Joy, namwambia Joy, Joy, sasa mbona hivyo?
Basi na
Kwani wewe ungekuwa na mtoto wako afu mtoto wako anakusa. Joy akanipaga mfano, akaniambia nisikilize, mimi Melissa wakati huo bado hajafikisha 18. Akasema Melissa wangu huyo hajafikisha miaka 18, anapenda sana kuendesha magari. Sasa hebu mimi nitakuwa ni mzazi wa namna gani nimpe Melissa aendeshe gari, eh? Akipata ajali si nimevunja sheria na kila mtu si atanishangaa. Na Mungu hivyo hivyo anatusubiri wakati mwingine, anajua ndio unalitaka gari, yaani hicho kitu unachokitaka tunakichukulia mfano wa gari, chochote kile unachokitaka katika maisha yako kichukulie, wewe ni mtoto hujafikisha miaka 18. Kwa hiyo Mungu anasubiri ukue, kama ni imani, kama ni patience, kama ni upendo, kama ni furaha, chochote kile kiangalia katika maisha yako, Mungu anakikuza kabla haja.
Kabisa. Na kwa kusema hivyo, kwa sababu of course bado hivyo hivyo tunaendelea kutoa mifano yetu, na pia sio kwamba ni sisi tu tuna mifano. Sisi tukitoa mifano kama ukasikia kama hivi tunaposema sisi kama sisi, at least unaiunderstand vizuri, kama Rebecca alivyosema huo mfano wa mtoto wangu, alikuwa anapenda kuendesha gari sana, na tatizo alilokuwa anafikiria, kwanza kuna kipindi alitaka kunileta in trouble. Unajua, tulikuwa tumeenda kanisani, tumegeuka tuko nje, ameingia kwenye gari. Haya mambo ya kuacha ufunguo kwenye gari na gari iko on. Actually kuna mtu alikuwa anaongea, kwa hiyo wote tukawa wakubwa, tumeshuka, tuko nje tunaongea, sijui ndio tunaagana. Melissa aliingia, thank God, alikuwa anajaribu kuendesha gari lakini mguu ulikuwa mfupi kufika kwenye nini, kukanyaga buti.
Kwenye clutch.
Kwa hiyo yani tunamshukuru Mungu kwamba shetani alikuwa amepanga mabaya, lakini ni kutokana na yeye kupenda. Na tunachojifunza hapa ni hivi, kuna huo upande ambao Mungu anajua kabisa kwamba hiki unatakiwa upate, lakini it's not the time. Kwa mfano, tukijiacha sisi, tukiangalia kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ibrahim na Sara was the same thing. Sasa Mungu kama alikuwa amemwahidi Ibrahim, nitakupa mtoto, kwani alishindwa nini kumpa on time? Angeweza.
Yaani sio on time, time ya Ibrahim.
Yani kwa time ya watu.
Maanake tukumbuke Mungu ana time yake na watu tuna time yetu.
Exactly. Okay, sisi tunajua kibinadamu kwamba bwana mwanadamu, kwa kusema ukweli, hata kwa sayansi na sasa hivi maarifa yameongezeka, tunajua kabisa oh, mwanamke bwana, ukifika mpaka 45 bado hujajifungua, hujazaa, unaweza ukaja ukapata mtoto akawa na issue. Ukafika 50 60 ukataka kujifungua, unaweza ukazaa mtoto mgonjwa kabisa au usizae kabisa, au ndo ukaanza menopause ukafa.
Au hata ukizaa wewe mwenyewe unaweza ukafa kwa sababu ule mtikitiki ule sio mchezo.
Yeah. Kwa hiyo Sara na Ibrahim hawa kwenye Biblia nao walikuwa na ishu zile zile. Sasa tukiangalia tukianza kujifunza kutokea kwa kina Sara na Ibrahim, ndio ishu kama sisi kwamba wameahidiwa. Unajua Rebeka, ambacho nimejifunza na ambacho nataka kusema tupeane moyo leo ni kwamba Whatever God speak au alichokisema Mungu au chochote kilichoandikwa kwenye Biblia lazima kitokee.
Kitatokea.
Ila sasa kama umeamini,
Yaani kama umekiamini, mimi huwa nasema hivi, kama umeiamini ahadi ya Mungu, kwa mfano Mungu akisema nitakubariki na wewe ukaamini nitabarikiwa, lazima itatokea.
sasa hapo ni imani yako. Kwa hiyo hapa kikubwa tunaweza tukasema unapokuwa mtu una go through shida, ndio unafikiria "Ah, mimi Mungu amenisahau."
Imani yako.
Mungu asahau.
Mm. Mungu as
Ibrahim na Sara tena wenyewe waliahidiwa kabisa mpaka wakaja wakapata wale wageni.
mm.
Ukisoma Genesis itakupa story vizuri, lakini mimi naruka nisome hapa kidogo ili tusiongee tu kama story.
Mm.
Ukisoma hiyo Genesis ni Mwanzo 16 inasema, basi Sarai mkewe Abraham akumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai, kipindi hicho Sara anaitwa Sarai. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Hapa tukiangalia kama ambavyo hata iko leo,
Mm.
hata kikwetu, yani ki sasa hivi kimaisha yetu, mwanamke akiwa hapati mtoto, society, wazazi, ndugu, kila mtu anaona kwamba ni fault ya mwanamke au ni mwanamke ndio hazai. Kwa hiyo wanaokuwa wanaumia sana, as much as I believe kwamba wapo na wanaume ambao kweli wanaumia kwamba jamani, hivi sipati mtoto au sipati mtoto, lakini Mungu alivyowatengeneza wanaume kidogo ni tofauti na sisi. Anaweza akawa anaumia lakini asikuonyeshe kwamba na mimi naumia sana, hatuna mtoto, lakini inaonyesha kuanzia mwanzo pia hata kule ni kina wanawake ndio walikuwa wanaumia sana.
Mm.
Sasa Sara huyu ambaye ni Sarai mke wa Ibrahim akaona ngoja nimkomvisi mme wangu bwana, zaa na nini na mjakazi wangu.
Mm.
Unaona, katika enzi zao hapo kabla Yesu ajaja, ilikuwa ni sawa kusema kwamba mtu fulani azae mtoto akawa wako. Hata hizi zama zetu ipo hiyo wanaoita surrogate mother, kwamba unakuta mtu ambaye labda tumbo lake daktari ameshamwambia kabisa huna uwezo wa kucarry mtoto, hata kama ukiwa mayai yako vizuri, lakini you cannot carry mtoto.
Mm.
Kwa hiyo inabidi wachukue mayai ya yule mama na mayai ya yule baba wa mtu mwingine ndio ya nini abebe yule mtoto, ambako wengi wanapataga matatizo sana kwa sababu ya nini? Ya mtu yule akija kuzaa, ile bondi na uchungu na ile kugo through, nimetapika, nimefanya nini. Wengine wengi huwa wanakatalia watoto, kwa hiyo inabidi mtu wa nini, kwa nchi zilizoendelea wanaandikishana. Anyway, tukirudi kwenye point, Sara naye alikuwa anataka Ibrahimu amzae yule mtoto ili tu ajulikane kwamba ana nini, ana mtoto.
Na mtu
Lakini angalia sasa historia ya Sara inatufundisha nini? Kwamba kuna vitu vingine ambavyo inakuwa ni jaribu tunalo au kuna shida ambayo ipo katika maisha yetu, alafu tunaanza kujaribu kutafuta solution sisi.
wenyewe. Mm.
Ukianza kuitafuta solution, na mara nyingine solution nyingi zinaonekanaga kama ni right solution, ndio matatizo hayo.
Yes.
Yaani huwa inaonekanaga kwamba mtu anaweza kaja akakuletea ushauri.
Mm.
Unaona kama Ibrahim alikuwa ni baba wa imani.
Ndio maana ule mstari unaosema njia ya mtu huonekana njema machoni pake.
Ipo njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni njia ya amani na salama, lakini ni njia ya upotovu na yeah, na mauti au something like that.
Mm. Mm. Njema. Mm. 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 Mm.
Tutafute huo mstari, nafikiri tumeanza kujaribu kusema sana, tutaupata.
Mm. Mm. Mungu uithibitishe.
Yeah.
Mm.
Sasa Ibrahim akaja kuwa convinced na nani? Na mke wake.
Mm.
Kwa hiyo hata leo hii katika shida ambazo labda tunapitia, unaweza ukakuta ilikuwa sio shida yako wewe, mtu akaja akakuadvise hivyo hivyo kwamba kwa nini usifanye hivi.
Mm.
Unakuja kukuta kumbe ile njia uliojipa wewe uliiona ni nzuri, kumbe ndio njia ya kukupeleka upotevuni.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo na unakuja kukuta kwamba kuna njia zingine.
Mm.
Mungu ni wa rehema, Mungu bado huwa anaturehemu, lakini kuna kitu kinaitwa consequences.
Consequence huwa haziondoki. Mm. Mm.
Consequence bwana haiondoki, na ndio maana mpaka leo tuna mfano mzuri wa kuona kwamba Sara aliingiza kasheshe katika ulimwengu ambao tunao sisi leo.
Mm.
Ndio maana unakuta bado watoto wa Ibrahim wote wanapigana wao kwa wao.
Mm.
Israeli tunaona watoto wa upande wa Ishmael na upande wa nani, wa Sara wanapigana, hawapendani na they will never.
Mm. Mm. Hawawezi kupendana. Mm.
Na unajua nilipokuwa nasoma nani Genesis, kipindi tunajifunza Genesis nani Mwanzo, Rebeka, ndio nilishangaa ile sehemu niliyosoma kwamba kila kitu, ndio maana mimi na believe, sijui kwa nini na believe hivyo kwamba everything ni Mungu anaipitisha kama ilivyo.
Mm.
Unajua Ibrahim alipewa pia hata jina la kumuita huyu mtoto wake kwamba mwambie ya utamuita hivyo, na pia imeandikwa kabisa kwenye Biblia kwamba atakuwa ni mtu ambaye hatapendwa na atakuwa atacause matatizo, ipo kwenye Biblia.
Mm. Ishmaeli. Mm.
Kwa hiyo Ni tunachotaka kusema ni hivi, inawezekana ukawa ulishauriwa na wewe ukafanya kitu ambacho kinakuletea matatizo.
Mm.
Kumbe ilitakiwa Ibrahim na Sara waendelee kuvumilia mpaka walipokuja kumpata Isaka.
Kwa kumsubiri Mungu. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kumbe na sisi zipo shida ambazo tuna go through.
Mm.
Kuna ndugu, kuna wazazi, kuna marafiki ambao watakuja kukushauri.
Mm. Mm.
Sasa kikubwa unachotakiwa kufanya, ebu msubiri Mungu.
Mm. Msubiri Mungu.
Na unamsubiri Mungu vipi?
Mm.
Msubiri Mungu kwa kuendelea kulisoma neno lake na kwa kumuomba. Na mimi naamini jamani, Mungu anaongea na sisi wenyewe.
Mm.
Mungu anaweza akathibitisha kwa mtu mwingine.
Kwa kusema hivyo, kwa kuomba, hivyo umezungumzia kuomba, nimemkumbuka mtu mwingine kwenye Biblia ambaye tunaweza tukajifunza kwake, na yeye vile vile tukajifunza kwamba sio mara zote ni kwa sababu ya muda haujafika. Saa nyingi ya muda nao ni muhimu, kwa sababu kuna labda tuseme, nilizungumzia huo mfano nataka kuzungumzia ni Hana. Hana Mungu hakumpa mtoto, lakini Mungu alikuwa anataka kwanza amshe kitu ndani ya Hana, ile kiu ya kutaka mtoto, aende kwa maombi mbele ya Mungu ili Mungu ampe Samueli. Samueli tunajua ndio one of the biggest prophets ambaye amewahi kuwepo katika Israeli. Ndio prophet ambaye aliitawala Israeli mpaka anakufa, hamna aliyemsemaga alikosea mahali kokote. Maana baada hapo tulikipata kina Samson, kina nani, kina nani, wote tunajua waliishiaga sio vizuri, Judges na nini na nini. Lakini Samueli alihukumu kwa haki. Umeona? Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba kwa ajili ya kule kuchelewesha, yule akapata mzigo wa kusema hapana, ngoja niende mbele za Mungu. Akalia mpaka akaonekana kama vile amechanganyikiwa au amekunywa kilevi, lakini kumbe alikuwa anatafuta kitu. Akavunja protocol za mbinguni, kwa sababu Mungu alikuwa ameshatangazaga kwamba hatatoa manani, atatoka katika maprofeti watatoka katika kaburi na nini la Walawi mwanzoni, lakini Mungu yani katika hekalu lake kule wana nani, Mungu akamtoa yeye ambaye hakutoka katika kabila la Lawi, kina nani, kina Samueli na Samueli, Hana hajatoka kabila la Lawi wala mume wake, akamtoa, akavunja protocol. Cha muhimu ni kwa afu baadaye akapata watoto watano wengine. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba saa nyingine Mungu anataka kuamsha ule moto ndani yetu. Kwa sababu saa nyingine tunakuwa ndio kama mimi nilivyosema, mimi nilivyoanzaga nilikuwa nikiomba kitu, Mungu naomba hiki ta nimepata. Nimeomba hiki ta nimepata. Kwa hiyo ningeendelea vile.
Ni mfano, ngoja nikusemee hapo kwa sababu huo mfano ulioutoa wa mtoto ni the same.
Mm, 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 mm,
Unajua unavyookoka kwa Mungu, ile umeokoka tu baba na yaani mimi bado naongea hivi, kama kuna mtu atasikiliza alafu akaamua kusema anaamua kuokoka, sikudanganyi Rebeka, ukiokoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, omba everything inakuja.
mm. We omba kila kitu utapata.
Unajua kwa nini? Inakuwa ni sawa na ile ya mtoto ndo amezaliwa.
Mm,
Kwa mtoto anavyolia kwanza, madaktari
mm. Kwani wazazi hata mlali masaa 24 ya mlali.
wenyewe kwanza wanakuwa wanataka mtoto akitoka tumboni alie, wajue ndio yuko mzima.
Mm, mm,
Okay? Lakini baada ya pale akishalia akanyamaza kwa madaktari au wakunga, wazazi wanakuwa hawataki kusikia mtoto akifanya "Ah!" Umeshtuka, maziwa.
mm,
Labda jamani, labda amejichafua.
mm,
Na kwa Mungu ni the same jamani.
ndio.
Mimi nawaambia hivi, kila kitu ambacho Mungu ametuumba nacho na ametupa ni mfano wa mambo yake.
Mm, mm, mm. Ni mfano.
Kwa hiyo ukiwa mtoto mchanga kama Rebeka alivyookoka, ile kuamua kuokoka kumfata Mungu mwanzo, it's true.
Mm.
Tuliomba na nawaambia tuliomba only 5 minutes, wala hata hazikuwa muda mrefu.
Kisukari kwisha,
Akatumia imani ya nakula sukari, nakula chai na mkate, naweka jam, na mimi mwenyewe ambaye nilikuwa nimemhubiria kwamba Mungu anafanya, of course anaponya, bado naamini kwamba madaktari ni watumishi wa Mungu.
anaponya.
Kwa hiyo nilitegemea kwamba kabla hujaanza kujiwekesha hiyo imani yako mwenyewe rafiki, nenda kwa daktari. Kumbe sio. Na ungeongea na mimi ukaniambia naenda kula hivi, ningekukatalia.
Ungenikataza.
Lakini uzuri ulikula afu ndio ukanipigia simu kuniambia guess what?
Mm, mm,
Nimekula, nimejipima, iko even better than before. Na imagine sijachoma sindano kwa sababu kipindi hicho alikuwa na kisukari kibaya, akawa anajichoma insulin tumboni.
mm,
Kwa hiyo Mungu wetu anaweza, lakini topic kubwa kusema kwamba Mungu hasahau ni kwamba shida unayo go through, Mungu hasahau.
mm.
Mungu hakuwa amemsahau Ibrahimu, wala Mungu hakuwa amemsahau Hana, wala Mungu hajakusahau wewe, wala Mungu hawezi kusahau mtoto wake aliyemtengeneza.
Wala hajakusahau. Mm, mm, mm. Hawezi. Kuna ule mstari Joy anaosema hivi, Kwani mama mzazi, mimi huwa naupenda.
Lakini
Ngoja niutafute, wewe endelea kuongea hapo, niutafute ule mstari kwa sababu ule mstari ulinishikaga sana kuna wakati kwamba
Hebu utafuta wakati naongea. Yeah. Umeona? Kwa hiyo Mungu anachofanya ni hivi, kama ni yeye ameruhusu kitu, kwanza anasema sintakujaribu kupita ukubwa wa imani yako. Yaani haiwezekani. Mungu aweza akakuletea mtihani ambao hauwezi. Most of the time akikuletea mtihani ni kwa sababu anajua unauweza. Kwa hiyo namba moja, unatakiwa kufurahia.
Yes.
Cha pili, yeye mwenyewe atafanya, ila unachotakiwa sasa kukifanya hapo katikati ni kumwomba Mungu amani. The more unaomba amani, Mungu hasahau. Mungu anafanya vitu vyake. Ila kikubwa ambacho tunajaribu kukwambia, jamani, usitafute solution ambayo ni shortcut. Shortcut nyingi zina consequence. Consequence nyingi sana.
Nimeupata mstari unasema hivi: je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Hiyo ni Isaya 49:15.
Umeona?
Na mimi jamani, huu mstari zamani kwaga nikiusoma siuelewi vizuri mpaka sasa hivi. Unajua kuna hicho kipindi kinakuwa ITV Jumatano sasa hivi, zamani walikuwa nakifanya Jumatatu, kinaitwaje? Wanatafuta watoto ambao watoto wanatafuta wazazi wao au wazazi wanatafuta watoto wao. Kama jana Jumatano juzi, walikuwa wanaonyesha wazazi wawili ambao waliwaacha watoto wao kwenye step ya kanisa. Kuna mmoja alimwacha mtoto wa kike, mwingine mtoto wa kiume. Kwa wale watoto wamekuwa, mmoja na miaka 50 sasa hivi ndio anaendelea kujiuliza, hivi ni mama gani ambaye hana huruma kiasi hicho kwenda kuniacha kwenye step ya kanisa? Ilikuwa winter, ilikuwa nini? Hicho kipindi wao wanatafutaga watoto wa hivyo ambao waliachwa, walitelekezwa na wazazi wao. Sasa ukiangalia hii neno la Mungu linasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake amnyonyaye hata simhurumie? Mimi zamani nilikuwa najua mwanamke hawezi, lakini neno la Mungu linasema, anasema naam, hawa waweza kusahau. Ndio hawa wanawake ambao unawaona sasa.
Yeah.
Mungu anasema mimi siwezi kusahau, kwa sababu wale wanawake wengi wakikutwa, kwa sababu wengi wanakutanaga nao, utamkuta anasema kwamba kwa wakati ule nilikuwa sina hiki, nilikuwa sina hiki, nikaona bora nikuache ukapate ehe.
Yeah. Nikuache ukapate, yeah.
Na uzuri wa system ya huku mtoto anakuja kuwa adapted, alafu anakuja kusema ah, kweli mama ulinifanyia favor. Umenielewa? Lakini sisi Mungu anatuambia yeye hawezi kutuacha hata kama sisi tunajifeel tumeachwa.
Rebeka, ni mfano huo huo kwa huku system itasema nenda mtoto awe adapted, adopted, I mean, adopted, atunzwe na mtu mwingine.
Mm, mm, mm. Ah, mi watoto wangu wananisemaga hilo neno mama kila siku, not adapted, adopted.
Yeah, adopted, not adapted, adopted. Ehe. Kwa hiyo mtoto huku anachukuliwa kwa hiyo akiwa adopted anakuwa mtoto wa familia nyingine, kwa hiyo anapata maisha mazuri.
Mm, mm,
Lakini hata kwenye hapo nikwambie, hata Afrika kwenye shida watoto wanakuwa adopted hivyo hivyo indirect.
mm,
Unakuta oh, baba mkubwa ana uwezo, mpeleke mtoto kwa baba mkubwa. Oh, mama mdogo ana uwezo, mpeleke mtoto kwa mama mdogo.
mm,
Umenielewa? Na wengine maskini ndio wanajikuta wanakuwa adopted bila hata ridhaa yao, kwa sababu baba mama wote wamekufa tu nini nini, ndio tunakuta watoto yatima. Lakini kwa Mungu sasa ni tofauti, kwamba kwa Mungu wale anawaangalia na macho mawili.
mm,
Kwa hiyo hebu niambie leo hii kama umpate mama yako aseme, bwana, nilikuwa naona sina cha kukulisha, ungekufa, nikaona nikupeleke kule, si ungemsifu na ungesema mama thank you?
mm, mm,
Lakini tatizo la mwanadamu unakuta mwingine anasema mama hakunipenda, mama aliamua ni teseka au aliniacha tu alinitupa au nini.
mm.
Kwa hiyo mwanadamu ni mwanadamu, ila sasa tunavyorudi kwa Mungu kwenye topiki yetu, Mungu yeye hasahau. Kwa hiyo chochote unacho go through, hebu fika sehemu ukiona hakitoki, anza kumsifu Mungu kwa ajili ya hicho kitu, kwamba Mungu,
Asahau. Mm, asahau. Mm. Anza kumsifu, yaani wewe jifanye. Mi nakumbuka kuna wakati nilikuwaga nafanyaga hivi tena, nilikuwaga nimechaguaga siku ya Alhamisi, na sijui ni kwa nini nilikuwaga nimechaguaga Alhamisi. Alhamisi wakati huo matatizo ndio hayataki kuondoka. Saa 3 hivi nyumbani hapa watu wakishasalambuka, mi nabakia sebuleni, naanza kuimba na dansi na dansi, wala siweki mziki, mwenyewe tu najiimbia na sauti yangu hiyo hiyo mbaya, na dansi we mpaka anachoka, fuka tu kumbuka naumwa miguu.
yani unamsifu Mungu.
Nikimaliza hapo kudansi, naanza kusoma neno la Mungu hivyo hivyo, nasoma neno la Mungu, naamka na dansi, kikumbuka tu wimbo na dansi na dansi na dansi, vitu vinaanza kuondoka vyenyewe taratibu.
Yani kikubwa ambacho nataka kumwambia mtu Rebeka ni kwamba mara nyingi Wakristo tuko wepesi sana kusema naamini, kila tukiambiwa kitu naamini, naamini Mungu anaweza, naamini nini nini.
Mm, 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 Mm.
Sio uongo, Mungu anaweza kweli, lakini ile imani unayosema unaamini, hebu amini 100% hata pale ambapo huoni, hata pale ambapo huoni, wewe endelea kuamini kwamba mimi naamini God is faithful, he is.
Mm. Percent ifanyie kazi. Mm. Mm. Na sio hivyo, na imani, neno la Mungu linatuambia imani hufuata unanikuja kwa matendo.
Mungu amesema atafanya.
Kuna vitu virahisi. Mimi kwa mfano, wakati natafuta kazi, kuna wakati ambapo nilikuwa nimeshaomba, nimeshafanya nini, sipati. Nikamsikiliza mtumishi mmoja akasemaje, kwa nini usio unaamka asubuhi kama unaenda kazini, unavaa suti, unakaa kama unaenda kazini. Basi na mimi nilikuwa naamka hivyo hivyo, kwa sababu wakati kufanya kazi unakuwa mzembe mzembe, unalala mpaka saa 6 saa 7. Mimi sina watoto wadogo, saa 6 mpaka saa 7 naamka, nafanya vitu vile. Basi nikajifanyia tu discipline, haikupita muda nikapata kazi. Kwa hiyo vile kuamka asubuhi, your mind,
Hiyo hiyo sasa inaitwa tendo la imani, ambako ukisema ufanye tendo la imani wakati una believe kwamba anayekuja kufanya hivi ni Mungu na unaanza kushukuru.
ehe, ndio hiyo nasema. Mm, mm, Mungu.
Mimi siku hizi nimejifunza Rebeka, nikitaka kitu ambacho naona sikipate au kigumu au kinaenda vibaya, unafikiri siku hizi naanza kuhangaika, sijui toka, sijui ina bind ah ah.
Mm,
Namwambia Mungu thank you very much. Namwambia Father, you've seen this, umeona hiki hiki kwa uwezo wangu unanijua Mungu umeniumba kwa mimi kama mimi siwezi, ila najua nayaweza mambo yote kwako wewe.
mm, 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 mm.
Kwa hiyo Mungu, mimi nakurudishia, na kwa vile naamini unaweza, Mungu najua utafanya.
Amen. Mm.
Rebeka, nikishafanya hivyo kwa sababu nimemwamini Mungu na ninamuomba Mungu, kama kuna kitu ambacho sasa hivi mimi namuomba Mungu sana, na as I speak namuomba Mungu anipe ile kuamini kwamba kila kitu kinawezekana,
Kila kitu kinawezekana, lakini neno la Mungu linasema kila kitu kinawezekana kwake yeye aaminie.
kila kitu kwake yeye aaminie. Thank you.
Umeona? Mm. Kila mm, mm-hmm.
Huo mstari uko wapi? Huo lazima tuusome kabisa,
Kila kitu kinawezekana kwake yani.
na ndio maana hata kuna ile kombio tuko tunaimba yote yawezekana kwa imani.
Kwa hiyo mm-hmm.
Ukiamini, kwa kila anayeamini, kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana.
Mm, mm. Kabisa kabisa. Mm, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo Mungu kwa kweli hasahau mtu na Mungu hawezi kukusahau. Kwa hiyo kwa chochote ambacho unapitia, endelea kumshukuru Mungu, endelea kujua kwamba Mungu hili nalo litapita, na kila anavyokupitisha ujue kwamba ni mtihani.
Mm, mm,
Hivi jamani, hao maprofesa ambao wanapata sifa sana duniani, prof prof prof, wenyewe wamefanya nini?
mm. Yeah. Mm.
Si wamefanya mitihani na zaidi ya mitihani eh?
Mitihani mingi. Mm.
Sasa kwa nini sisi tupate mitihani michache michache ambao tunatakiwa na sisi tuqualify?
Mingi. Tena wakati wa kufanya PhD, na ndio maana mimi PhD nililishindwaga, nililiamwaga, niliache. Maanake wakati wa kufanya lile, unaandika, unarudi, unaambiwa nenda karekebishe, nenda karekebishe, nenda karekebishe kila siku.
Mm.
Saa nyingine umeshaandika maneno 5,000, mtu anakwambia hii yote kata, ondoa, badilisha, rubbish.
Rubbish. Mm. Umeona?
Eh?
Kwa hiyo sasa mtu mpaka akaitwa PhD holder, ina maana amepitia mengi, amefanya matesti mengi, amefanya maexam mengi, amefanya maresearch ya kuumiza kichwa.
Mm. Mm. Sana mengi.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kumbe na sisi
Usingizi ya kulala.
ehe. Kwa hiyo kumbe na sisi lazima tupitie tunayopitia.
Mm.
Kwa hiyo unachopitia wewe kwanza ni kidogo, ukisikiliza mwingine au wengine wanachopitia au ambako wamepitia ni vikubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo jipe moyo, jua hauko mwenyewe, jua Mungu hasahau na hawezi kukusahau.
Mm. Mm.
Lakini kikubwa, endelea kumwambia Mungu siku zote akupe imani ya kuvuka na akupe subira.
Mm. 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 Jo, hiyo inani ya huo mstari wa yoyote aaminie ni uko katika yule baba ambaye alikuwa na mtoto wake.
Mm.
Alienda kwa Yesu kumwomba mtoto wake, alikuwa na pepo ambalo lilikuwa linamtia kifafa, anaanguka anguka na garagara, anatokwa mapovu. Baba yake akaenda kwa Yesu kumwambia, naomba uninanii. Yesu akamwambia hivi, alianza kusema na mara nyingi Yesu alikuwa anamuuliza huyu mtoto vipi, ndio akasema, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Huyo baba anamuomba Yesu amsaidie kumponya. Yesu akamwambia yote yawezekana kwake aaminie. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Kwa hiyo hii mimi huwa inanifundishaga hata mimi kwamba saa ingine tunaweza tukafikiria kwamba tunaamini, yaani hiyo ndio nadhani ndio ni shida ya watu karibu wote kwamba tunafikiri tunaamini, lakini nadhani ni vema saa nyingine kwenda mbele ya Mungu na vile vile kumwambia Mungu, naomba unisaidie niweze kuamini.
Yeah. Nisaidie kutokuamini.
Nisaidie kutokuamini kwangu, sababu tukiamini kweli tutapokea.
Yeah.
Mm. Amen.
Kabisa. Yeah.
Mungu awabariki sana.
Hiyo umeisoma wewe ni katika nini?
Katika Marko 9 mstari wa 23.
Marko.
Marko 9.
Okay. Yeah.
Mm,
Iko mistari mingi pia ambayo inaelezea kuamini. Hata kwenye Mathayo Kama kumi na tisa na kwenyewe hapa naona kwamba hili haliwezekani kwa wanadamu, lakini yote yawezekana kwa kila aminie.
mm, Mm. Na kwa Mungu.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo ni kuamini, kuamini ndiyo kila kitu, yaani ni jibu.
Mm. Jibu. Mm.
Kwa hiyo tumuombe Mungu, na wewe ambaye una go through unacho go through, jua wala hakiko hapo kuishi, kinakupa tu imani, kinakukuza tu, in fact kinakufaidisha, eh?
Mm. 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 Kinakukuza. Mm. Mm.
Kinakufanya ushinde ili upite kwingine upate kitu cha maana zaidi. Kwa hiyo uzuri wa kupitia majaribu, ukiweza kujua na kushinda, usilalamike.
Zaidi. Ehe.
Kulalamika kunakuja pale unapoanza kulia sana, kunung'unika, kujionea huruma, ile mimi jamani, mimi yani mimi yani mimi.
Mm. Mm.
Ah ah, hayo achana nayo.
Mm. Na usiwalaumu watu kwamba mimi watu hawanijali, napitia kipindi kigumu.
Jua asingekuwa fulani,
Unajua kuna watu wengine hata mtu eti anakuja kushuhudia kanisani, yaani nilipita kipindi kigumu sana, sikumuona hata mtu. Unasema da, ungejua sasa hapo kwa sababu saa nyingine Mungu anakutenga. Kumbuka hiyo ni kazi ya Mungu.
yaani ndio hicho nilitaka kusema.
Mungu anakutenga. Mm.
Mm.
Mm. Mungu anakutenga ili akikusaidia ujue ni yeye, usiseme ni Joy.
Kwanza ni Mungu. Ehe.
Mm. Mm.
Exactly. Na kingine Mungu anakutenga ili fokasi yako iwe kwake peke yake, kwa sababu Mungu ndio amwachi mtu.
Mm. Kabisa.
Lakini pia ukiwa na kitu alafu ukajua tu wamekuja watu 20 wamekuja usipokuwa makini utajisahau hata kumshukuru Mungu.
Mm.
Utakuta shukrani zote unawapa watu afu unasahau.
Kabisa, kabisa. Zinaenda kwa wanadamu. Mm.
Mimi ambacho nimejifunza siku hizi nasema hivi, kwenye kila kitu ambacho Mungu ananifanyia namshukuru Mungu.
Mm.
Sitaki kusema kwamba nikipata shida eti msije kwa sababu labda Mungu ananitenga ili anipitishe. Ah ah, Mungu huwa kuna vitu vyake anavifanya.
Mm.
Sitaki kabisa hiyo hiyo isije ikawa kwa mtu akasema "Ah, kumbe hata tusipoenda au tusipompigia simu ana understand." Ah ah. Mungu anasema tupendane, lakini ipo time ambako Mungu mwenyewe anawastopisha watu automatically tu, kila mmoja yuko bize, huyu amesafiri, huyu naye ana la kwake,
Kabisa. Mm. Mm. Na ni, na ni genuine excuses.
yeah, ili tu upate muda wa wewe na Mungu, eh?
Genuine excuses. Mm. Mm. Mm.
Na ukipata muda wewe na Mungu utaomba vizuri, na ndio maana mara nyingine nasema hivi, ni kweli Biblia ina kila kitu na inaturuhusu kulia mbele za Mungu, tena inasema waiteni wanawake waombolezaji waomboleze, lakini kuna vitu vingine you don't have to.
Mm. Kabisa. Lakini hata kulia kwetu inategemea unalia kwa nini.
Ukijua
Unajua saa nyingine kwenye kulia kuna kulia kwa kujionea huruma. That's not it.
ni tofauti na yule ambaye analia kwa Mungu wake kwamba Mungu anamlilia Mungu anamwambia Mungu, na kuna mwingine ambaye anaweza akaenda kwa Mungu hivyo hivyo, Rebeka, akafikiri anamlilia Mungu.
Umenielewa? Eh. Mm, mm,
Ndio maana Mungu naye aligeuka akasema hivi, hebu msinililie mimi.
mm.
Yesu aliwaambia walilieni nyinyi na nafsi zenu.
Eh. Jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Umeona? Kwa hiyo kwa kusema ukweli, Mungu yupo, Mungu ni pendo, hajawahi kumsahau mtu na hawezi kukusahau.
Mm, mm, mm. Na hata tusahau. Na hata Yesu wakati anaondoka alisema kitu cha mwisho kabisa alichokisema katika Mathayo 28, akasema hivi, amani na wapeni, pendaneni nyinyi na mimi sitawaacha hata utimilifu wa dahari.
Mungu akubariki sana. Wa dahari, ukamilifu wa dahari.
Ndio hapo Joy ulipozungumzia kwenye amani. Unajua zamani kwa sielewi samani, hii point ni muhimu ya kusema kwa nini uombe amani wakati unapopita kwenye majaribu. Let me tell you, ukiwa na amani, yani jaribu hata liweje, yani ni sawasawa na Petro pale wakati anapita kwenye yale mawimbi. Pale palikuwa na amani, yuko juu ya maji na yale maji yalikuwa na mawimbi na yalikuwa hayamzamishi, lakini the moment amani ilivyoondoka, yale mawimbi yakawa yanafanya nini?
Mm?
Yanamzamisha. Kwa hiyo na wewe ni hivyo hivyo, yani tafuta sana, ndio maana neno Mungu, tafuta sana kuwa na amani na watu wote, na vingine, yani hivi vingine vyote achana navyo. Yani ukiwa unaomba kama unaweza, wala usio unamuombaga Mungu, Mungu liondoe hili jaribu. Usimwambie Mungu mimi jaribu limenishinda. Hiyo ni wrong prayer. Ndio maana tunaambiwa we pray wrongly, we pray amiss.
Yeah. We pray amiss.
Usiombe jaribu liondoke. Unamwambia Mungu, naomba amani katika hili jaribu, naomba unipe nguvu za kulishinda hili jaribu, kwa sababu tunatakiwa tushinde majaribu, na Mungu amesema atatoa. Namwambia Mungu, naomba uweke mlango wa kutokea, sio kwamba ni yani hili jaribu liondoke tu, fyu, likiondoka fyu.
Mm.
Ngoja nikwambie, jaribu ambalo hujalishinda litarudi tena na tena mpaka ushinde. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anatutesti vitu vingi, anatutest faith, love, whatever whatever, hivyo vitu vya muhimu.
Yeah.
Kwa hiyo kama hujashinda jaribu la imani, mwenzangu, litakuja lingine.
Kila siku ukiwa unafeli, kwani shuleni tulikuwa tukifeli unafanya nini? Tunarudia mwaka. Alafu mwisho unakuwa mwisho una drop.
Unless you drop kabisa.
Mungu atusaidie jamani. Bwana Yesu awabariki sana. Msisahau kusubscribe.
Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Amen.